Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima. Aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amwondoshe na maradhi aliyokuwa nayo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba asilia. Naam, ndugu zangu, leo naleta tiba kwa mti wa mnamata. Kama mnavyofahamu au kama mnavyoona hapa pichani, huu mti unaitwa mnamata. Kwa hiyo mnamata ipo ya aina nyingi. Kuna mnamata ambayo inatambaa chini kama video za huko awali kama mlivyouona, na huu ni mnamata wa mti. Kwa hiyo mnamata kutambaa chini ipo ya aina nyingi pia, sio kama ni ule tu, bali ipo na aina nyingine, lakini hapa ni mnamata wa mti. Pia kazi zake zinakuwa zinafanana katika utendaji kazi wake, mnamata huu na ule mnamata wa kutambaa chini. Naam, kwa wale wageni, hebu tufahamu kazi ya mti huu wa mnamata. Kwa wale ambao ni wenyeji wanaonifuatilia mwanzo mwisho, utendaji wake wa kazi ya mnamata huu na ule mnamata wa kutambaa chini ni kazi nafanya hivyo hivyo, ila katika utendaji wake wa kazi zaidi huu una nguvu zaidi kuliko ule mnamata wa kutambaa chini. Huu ni mujarabu kabisa na una nguvu na una uwezo zaidi. Mnamata huu ambalo jani lake kama utalichuma utalinasisha katika nguo linakuwa linaganda. Yaani ukichuma ili jani ukija ukinasisha katika nguo hivi linakuwa linaganda kama unavyoona hivi, linakuwa linaganda hivi mpaka uje uligandue. Huu ndo tunauita mnamata wa mti, na ndio ambao tunauongelea leo, mnamata wa mti. Naam, tufahamu kazi ya huu mnamata wa mti kwa marudio zaidi, ili watu wengi wapate faida zaidi, kwani nimesema kazi zake huwa unafanana na ule mnamata wa kutambaa chini, lakini katika utendaji wake wa kazi huu unakuwa ni babu kubwa zaidi kuliko ule. Faida namba moja ya huu mnamata ni kwanza ni mvuto mkubwa sana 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 wa mapenzi. Ni mvuto mkubwa sana wa mapenzi. Pia vile vile ni limbwata hatari sana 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 kwa wale wanaotaka kumshika mpenzi kiganjani, kumwendesha vile atakavyo kama mdoli. Pia hii ni mujarabu kabisa. Naam, katika mvuto wa mapenzi ndugu zangu, huu unatakiwa utumie majani yake, unaweza ukatumia ni mazuri zaidi. Pia unaweza ukatumia hata ile mizizi yake pia nayo ni mizuri, lakini majani ndiyo mujarabu zaidi. Cha kufanya unatakiwa majani haya uyachume. Ukishayachuma majani haya mujarabu kabisa, uyaanike. Ukishayaanika yakauke, yakishakauka utwange, uchunge, upate ule unga wake. Ukishapata ule unga wake, basi ambao utatumia kuchoma. Katika uchomaji, ndugu zangu mtazamaji, kuna njia zake za uchomaji. Ndio maana watu wengi wanakuwa wana dawa zinakuwa zishiki, kwa sababu wanakuwa dawa wanatumia vile wanavyotaka wao, hawafuati zile taratibu za uchomaji. Katika uchomaji, ndugu zangu, unatakiwa uandae moto katika kitezo au hata kifuu. Andaa moto wako. Ukishaandaa moto wako vizuri, basi utaangalia we mwenyewe kama uanze kutumia dawa hiyo, kutumia jioni au kutumia asubuhi. Unaweza ukatumia dawa kuchoma jioni kabla jua, yani pale baada ya jua kuzama, pale ndipo unapoanza kutumia dawa hiyo, na asubuhi kabla ya jua kutoka, pale ndo unapotumia dawa hii. Kwa hiyo asubuhi utaangalia ule upande ambapo jua linatokea kabla jua kutoka, ndio utachukua dawa hii utaichoma kwa manuizo yako husika.
Na jioni vile vile utatizamia kule upande ambapo jua linazamia, basi utafanya dawa hii kwa manuizo husika sawa sawia, na mambo yatakuwa safi kabisa kabisa. Katika ufanyaji naleta ukumbusho, au kwa wale wageni labda nizungumzie, kwa sababu kuna wengine watasema ah, mbona kazungumzia juu kwa juu, hajaelezea hivi, hajaelezea hivi. Nifuatilie mwanzo mwisho, naelezea kiundani zaidi, kila mtu aelewe. Naam, katika ufanyaji sasa yale manuizo hapa naleta manuizo, kwa sababu wengine watakwambia manuizo, unanuiza unafanya na unanuiza vipi? Na unanuiza, ni kweli unanuiza. Na unuizaji utanuiza kama ifuatavyo. Utanuiza kama ifuatavyo, kama hivi. Mimi Omari Salim Ahmed, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mnamata ni mti mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo kutatua matatizo yetu, shida zetu kaza wa kaza. Miongoni mwa shida ni hii kwamba we Mwajuma Ali fulani, hapo utataja jina la huyo, mimi nakuita, nakuvuta unipende, ushawishike, uniwaze, wala usile wala usinywe wala usifanye chochote, bali huwa unanifikiria mimi popote ulipo, unitafute, unitafute, unipende zaidi, uniwaze zaidi, na niwe mwanaume ambapo uloniona, ambapo hakuna mwanamume mwingine ambaye alikuwa bora au alikuwa unampenda zaidi kama mimi. Mimi ndo nione ni wa pekee zaidi, basi unakuwa unachoma. Kwa hiyo katika mapenzi hapa, ndugu zangu, kuna njia nyingi, kwa sababu kuna wengine ambapo labda sengine wametelekezana, sengine mme wameachana na mke, lakini utakuta mme anataka arudiane na wewe mwanamke, au mwanamke ameachana na wewe mwanaume, lakini mwanamke anataka arudiane na wewe mwanaume. Kwa hiyo ni manuizo tu ndo anakosana. Labda nitolee mfano kwa hili, utaanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu ya kutumia dawa hii. We mnamata ni mti mkubwa sana, Mwenyezi Mungu akumpa mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kaza wa kaza. Basi leo mimi nakutumia kwa lengo la kumvuta na kumuita fulani bin fulani aitike, arudishe moyo wake kwangu, anipende, ashawishike, aniwaze, wala asile wala asinywe, asifanye chochote. Kuanzia sasa anitafute, anipigie simu na awe tayari kurudiana na mimi ye mwenyewe, na aniombe msamaha, anipigie magoti kwamba alopita yamepita na tugange yajayo. Basi unachoma dawa hiyo. Utafanya hivyo kwa manuizo hayo asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Lakini vile vile inategemea na manuizo yako jinsi yalivyo na mwili wako, kama uko freshi au una nuksi mikosi, unaweza ukachoma ndani ya siku moja hiyo hiyo, mara moja yako hiyo hiyo na mara moja yako hiyo hiyo, akakupigia simu na akaweza akaja. Ila masharti yake hutakiwi kumtafuta, ila yeye ndo anaotakiwa wewe akutafute. Kama unavyoviona hivi ni vitunda vya huu mnamata. Pia kama kuna uwezekano wa kuvipata kwa wingi hivi unaweza ukavitumia pia. Viko fresh, unaweza ukavitumia hivi au unaweza ukatumia majani yake. Ni haya. Vyote yako fresh. Kama unavyoviona hivi imeniganda hapa, basi na huyo mpenzi atakuganda kama ilivyoniganda mimi hapa, na kama unavyoona ili jani ilivyoniganda hapa, basi na wewe mambo yatakuwa sawa sawia. Haya nazungumzia katika upande kwa wale ambao wanataka mwanamke kumshika kiganjani au mwanaume kushikwa kiganjani, kuendeshwa vile ambavyo mke anataka au mume kumwendesha vile ambavyo mke kumwendesha mke anavyotaka yeye. Basi ambapo unaweza ukavichuma hivi vitunda ambavyo unaoviona hivi juu hapa, vitunda ambavyo hata mimi hapa vimeninasa. Hivi vitunda unaweza ukavichuma hivi vikawa vingi vingi, na hapa vimekauka kabisa. Kwa hiyo hivi unavichuma tu unavitwanga. Basi ukishavitwanga katika hata vinu vidogo vidogo, utajua mwenyewe jinsi ya kuvitwanga. Matumizi yake unaweza ukamtilia kwenye kinywaji, au unaweza ukamtilia kwenye chakula. Mtilie kidogo sana ili asione, kwa sababu unaweza ukamtilia kingi alafu akaona, alafu asile, akagutuka, kwa sababu wengine wana machare. Akishagutuka kuna uwezekano ya ndoa kuvunjika kabisa kabisa. Kwa hiyo usione kwamba ukimtilia nyingi labda ndo itamshika zaidi. We mtilia kidogo, kikubwa tia kwa manuizo. Usitie tu ili mradi umetia, basi tia kwa manuizo na mambo yatakuwa sawa sawia. Unaweza ukantilia kwenye chakula chochote, kwenye kinywaji na mambo yakawa sawa sawia, akamshika kiganjani na kumwendesha vile utakavyo. Pia njia ya pili unaweza ukatumia Kama unataka umshike kiganjani, unaweza ukatumia vile vile kwa kuchoma. Unaweza ukatumia kwa kuchoma kwa manuizo ya majina yake, unatakiwa uyafahamu, haswa kama unalipata jina la mama yake, to kazi hiyo inaweza kajibu hapo hapo, na mambo yakawa sawia, ijalishi kama unataka mpenzi yeye hakutaki au kwa namna nyingine yoyote, basi mambo yanakuwa sawa sawia kabisa kabisa kabisa. Naam, pia huu mti unaoonao hapa pichani ni mvuto mujarabu sana wa biashara. Kama katika biashara yako wateja wanakuja kwa kujisikia, wanakuwa wanajivutavuta, wanakuja anajivutavuta sana katika ule ujaji wake, au hawaji kabisa. Kwanza tuzifahamu sababu za wateja kukata zaidi katika biashara yako. Kuna mambo kama moja ambalo naweza au mawili nikakutajia hapa kwa haraka haraka. Inawezekana kuna nuksi mikosi uliokuwa nayo, au inawezekana umefungwa, inawezekana hivyo, au kuna nuksi mikosi, inawezekana ukawa umefungwa, au vile vile inawezekana nyota yako ikawa safi, lakini vile vile wateja wakawa wanakuja, ila unataka kuongezea wateja ili waje zaidi na zaidi. Basi unaweza ukatumia dawa hii, unaweza ukatumia vitunda vyake ambavyo mimi vimeninasa hapa, au unaweza ukatumia majani yake ambayo mimi hapa yameninasa, basi na mambo yakawa sawa sawia. Ila kinachotofautiana ni manuizo, ndugu zangu. Manuizo lazima yakosane. Manuizo hayawezi yakafanana. Inategemea na shida na shida. Kwa hiyo matatizo, manuizo yanakosana kulingana na shida na shida. Yaani ule tofauti wa shida na manuizo pia yanafanya kukosana. Na imani mshanisoma. Kwa hiyo katika masuala ya kibiashara, wewe utachukua majani yake hayo, utayaanika ikauka, upate unga wake au vitunda vyake hivi, hata mimi hapa vimeninasa, basi utachukua vitunda vyake hivyo, utaviandaa vizuri, vitwange, upate unga wake. Basi utaandaa moto wako na utachoma kwa manuizo husika na kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu ya kutumia dawa hii iwe mnamata ni mvuto mkubwa sana wa biashara. Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo ya kutatua shida zetu kadha wa kadha, ikiwemo shida hii inahitaji wateja waje katika kazi yangu ya biashara, katika kazi yangu ya kibiashara kadha wa kadha, kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea. Basi na mimi riziki hizo niweze kuzipata, wateja waje kutoka sehemu mbalimbali waweze kunipigia simu na kunikubali na kuniamini na kuweza kuja. Yani biashara yangu, yani ile wakishika tu basi, so anaichezea chezea alafu anaenda kwenye duka lingine. Yani akishika au ile akitizama tu basi amekwisha. Basi utatumia hivyo. Unaweza ukatumia kwa mara moja, kwa hiyo utategemea na yeye mwenyewe, ila mimi nakushauri tumia kwa siku 7, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Nafanya hivi kwa maana yangu, umeona, kwa sababu unaweza ukatumia mara moja, wateja wakawa wanakuja wakaachana nayo, lakini dawa kadri unavyoitumia ndio inakuwa inafanya nguvu kazi, yani ile nguvu zaidi ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo ukitumia mara 7, manake kama katika biashara yako wateja ndio unakuwa unawashawishi kwa wingi zaidi kuja katika kazi yako ya kitiba, katika kazi yako ya kibiashara. Kama unataka waje wateja hata ya kitiba, biashara pia nao ni biashara pia, kwa sababu mtiba unataka waje wateja pia ni biashara ya nipo hivyo. Dam. Pia ndugu yangu, dawa hii wa mnamata hii kwa biashara ufanyaji ule ule. Asubuhi unaangalia jua ambapo linapotokea kabla lijatoka, na jioni inapozamia kipindi lishazama. Nimemaliza hapo. Pia kwa wale ndugu zangu ambao wanahitaji huu kama kuwa ni mvuto mwilini, ambaye mvuto wa kuthaminiwa, kupendwa zaidi, kukubalika, kukidhiwa haja, kupandishwa cheo, upendo kazini, kupendwa na bosi, na kadhalika. Mambo yote ya mvuto mvuto, hii inakuwa inaingia na ni mujarabu na una nguvu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapo cha kufanya wewe utauandaa tu mti, majani yake, vitunda vyake, wengine wanatumia hata mizizi, Kwa hiyo mwenyewe tutaangalia, lakini kama vitunda utavipata ni vizuri zaidi, ukivikosa hata majani, lakini ukikosa hata hiyo unga wake tumia, tutafanyaje? Tumia. Kwa hiyo cha kufanya, yani kama nilivyosema kwa awali, inakuwa inatofautiana kulingana na matatizo. Kwa hiyo manuizi yatakosana kulingana na utofauti wa shida. Kwa hiyo kama unataka upendwe kazini, kwa hiyo itabidi uanze kutaja jina lako, alafu nasema nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii nataka nipendwe kazini, au nia na mazumuni yangu na kutumia dawa hii natakiwa nipandishwe cheo, bosi anipende, nipandishwe cheo, nikubalike, nithaminiwe zaidi, nionekane mimi ndo mfanyakazi bora na zaidi kuliko wafanyakazi wote tuliokuwa mle ndani. Bosi nikiongea maneno basi anakuwa alikubali zaidi, alitilie maanani kuliko neno hakiliongea mwingine yoyote, basi anakuwa asilisikilize, asilitilie maanani. Yani nikiongea mimi yani limepita, lisiwe na vipingamizi vyovyote. Basi utatumia kuchoma hiyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa sababu hii inaenda na utofauti wa manuizo ya mtu. Kwa hiyo manuizo yako kama utayapangilia vizuri, basi na hii inakuwa inafanya kazi kwa uzuri zaidi. Lakini manuizo yako kama yatakosana, basi na hii dawa inaweza ikazunguka mpaka kuja kushika. Kwa hiyo huwe mvumilivu katika ufanyaji. Ukijijua kabisa mimi manuizo yangu kidogo napinda pinda, basi fanya hata kwa muda siku 14. Kama unao nyingi basi wewe unafanya kila siku kila siku, lakini kama utaifuatilia vizuri manuizo yake na jinsi ya ufanyaji kazi na taratibu zake, basi unaweza ukafanya mara moja na mara moja hiyo hiyo mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa ndani ya mara moja hiyo hiyo. Ila kitu cha kuzingatia kwa wale wanataka kutumia katika mapenzi, kumvuta mpenzi, kurudisha mahusiano, sharti kubwa hutakiwi kumtafuta. Kama ulikuwa unatumia meseji ajibu. Ukianza kutumia tu dawa hii, basi hutakiwi tena kumtumia meseji. Ila wewe ushakuwa bosi hapo. Wewe ushakuwa bosi ndugu yangu, cha kufanya yeye ndo anakutafuta yeye. Yaani yeye ndo anakutafuta wewe. Yaani ukishaanza kutumia tu basi kama ulikuwa unaweka bando kwa ajili yake, basi yaacha kuweka bando. Lakini kama ulikuwa unaweka bando kwa ajili ya matumizi mengi, wewe endelea kuweka bando lako, lakini wasiliana na watu wengine, yeye usiwasiliane naye tena, achana naye kabisa. Yeye ndo atakutafuta wewe, atakupigia simu na hata msamaha wewe atakuomba. Na wewe sasa akikutafuta unaweza ukajifanya unamkataa kiaina. Mimi si nilikutumia message mara nyingi, ulikuwa ujibu nini, na mimi sina mpango, nishakailisha, sasa hivi nina mwingine. Wewe sasa na mimi yeye mwenyewe sasa ndio atakubembeleza na atakupigia magoti, alopita amepita, hivi na hivi, tusameheane, yeye basi mambo yanakuwa kama hivyo. Mara mahusiano yamerudi kama kawaida, au kama unataka kumfuta, analikuwa anakukataa, basi mahusiano yanakuja yanakuwa mapya kabisa na mnaanzisha mahusiano yenu mapya kabisa. Lakini kama mahusiano yalikuwa ya zamani, basi unaendelea kufaidi kama kawaida, mara umeshika kwenye titi, mara umeshika kwenye paja, mara umeshika hapa, mara umeshika hapa, kama kawaida. Na mimi sina mengi zaidi, bali wewe, kwa sababu naweza nikaingizia uhuni, kwa sababu kuna wengine inawezekana nilivyosema kwenye paja, kwenye nini, kona huyu daktari hii. Basi mimi nasema nakushukuru sana wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa. Nasema asante sana pia na kuomba wewe kwa madarasa mengi zaidi ambayo yanayekuja, na usisahau kusubscribe, kwa sababu kusubscribe hapo inakuwa utopitwa na madarasa yote ya video mpya zijazo, kwa sababu mwezi huu wa 9 huu unataka kuingia huu ndio kutakuwa na madarasa makali kuliko madarasa yote, kwa sababu nishawekeza nguvu, lakini sasa hivi ninayamalizia madarasa makali kama hili. Nimekuja na mata huko nyuma, nimekuja na mlipo huko nyuma, pia nimekuja hiyo ili watu wauone na uweze kutafuta. Lakini kama kushindwa kutafuta, unaweza kwenda kununua katika duka la dawa za asili, ila kuna kuwa na utofauti kidogo wa watendaji.